Wacha waone.
Mafuriko serikali, mafuriko.
Lazima wakanyage maji na kufanyaje?
Jangwani. Nenda kuchukua ripoti ya mwanangu.
Wewe.
Nataka niuze sura mwanetu, nataka niuze sura. Mtaniona. Safi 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 sana.
Haya maji.
Hata viatu yenyewe juu hiyo mtaloa. Mamba anakuja. Ndio baba ekaeka tu.
Mafuta uyatoe, akiwa anaingia anatoa.
Na kila siku tunawakumbusha, sasa tunafanyaje? Na kila siku maji yanajaa. Wanasema kila siku wanaanza maongezi hapa. Wewe sisi, yani sisi wajinga wana kila siku lazima tuchukue.
My God.
Naona serikali.
Mvua hizi zinaendelea kunyesha na tumeambiwa zitaendelea mpaka katikati ya mwezi Januari. Kwa hivyo serikali tunaendelea na kuimarisha miundombinu kwa Kuhakikisha huduma zinapatikana kama ambavyo tunaona hapa eneo hili la Jangwani, mitambo ipo ambayo inaendelea kusafisha, kutoa mchanga pamoja na tope na taka zingine, na tunashukuru maji yameendelea kupungua. Lakini niendelee kusisitiza sana wakazi wenzangu wa Kinondoni, maji hayana masiara hata kidogo. Maji yana nguvu, yanaweza yakafanya kitu kikubwa kwa wakati mmoja, kwa haraka sana. Sasa tuchukue tahadhari kubwa. Leo tumeona maji yameendelea kujaa hapa, lakini tuna maeneo ya Mbezi Beach kule daraja lile lilijaa maji yakawa mengi hadi yamefurika kwenye maeneo ya makazi, lakini na maeneo mengine. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana, tusilazimishe kupita tukiwa kwenye vyombo vya moto, pikipiki, magari na bajaji na vyombo vingine, wakati maji ni mengi kwenye barabara. Lakini pia hata watembea kwa miguu. Leo hii tumeona maji ni mengi, lakini watu wanalazimisha kuvuka kwenye hayo maeneo. Sasa hiyo ni hatari sana kwa usalama wao. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari, lakini pia serikali tunaendelea kutoa elimu pamoja na hamasa na kuhakikisha tunaendelea kurudishia miundombinu ile ambayo imeendelea kuharibika, hasa ya barabara pamoja na vivuko na madaraja katika maeneo yetu. Na katika hiyo tunamshukuru sana mkuu wetu kwa kazi nzuri ya usimamizi na ufuatiliaji, lakini pia na wastahiki meya wetu wa Kinondoni pamoja na mkurugenzi na timu yake kwa kazi nzuri wanayofanya. Wito wangu wakati wa mafuriko haya wa maji mengi kusambaa kwenye maeneo yetu, tuhakikishe Kinondoni yetu inaendelea kuwa safi na salama. Tusitupe taka ovyo, tusitengeneze madampo sehemu ambazo zisizotakiwa. Kila mmoja ahakikishe anakuwa sehemu ya Kinondoni kuwa safi na salama zaidi. Tukusanye taka tuziweke kwenye eneo tulilokubaliana, alafu hizo taka ziweze kuondoshwa kupelekwa dampo. Tumeshawataka wakandarasi wahakikishe wanaziondoa hizo taka kwa wakati ili zisiendelee kurundikana na kutengeneza jambo lingine tena. Kwa hiyo nitoe wito sana, tuhakikishe Kinondoni inaendelea kuwa safi wakati wote. Ni jukumu letu sote. Tusipofanya hivi, tunaweza tukaingia kwenye magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa ya kuhara. Hatutamani tufike huko, na sisi tutakuwa wakali kweli kwa wale wanaotupa taka hovyo.
Mjini huku ndo mjini kwetu, inabidi iende huku ndo town.
Umeona eh?
Bandarini hiyo.